Kubaliana tu na mimi na uache ishe. It's James 5:11. Nani? Shikami. Amba. Usikufia hapa. Soma hiyo kitabu kama umepata. James 5:11. Mwingine niangalie Isaiah 50, Isaiah 30 verse 19. Kwa mwisho angalie kitabu cha Zaburi 145 verse 8 uruke 18. Tuende na James kwanza. 5:11 verse moja tu.
Angalieni, tuwaita heri wao waliosubiri.
Angalieni wale waliosubiri tunaoita wenye heri.
Mmesikia habari ya subira yake Ayubu.
Subira yake Ayubu alisubiri dakika ya mwisho akapata uponyaji. Na wewe kuja kwako, subiri hapa upate nini? Uponyaji.
Mmeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema,
Bwana ni mwingi wa rehema, ana huruma.
mwenye huruma.
Wewe ni nani mwenye hutahurumiwa na Bwana? Ni kutubu tu, Bwana akuhurumie, ufaulu maisha yako. Magonjwa iondoke, vita viondoke, mapepo iondoke, miteko iondoke, adui naye ashindwe kwa jina la Yesu. Haya, Isaya 30 verse 19.
30:19. Kwa maana watu watakaa katika Sayuni,
Watu watakaa katika Sayuni.
huko Yerusalemu, wewe utalia tena.
Wewe ukikaa kule Jerusalem hautalia tena. Tunalia kwa sababu hatujakaa Jerusalem, hatujapata pahali patakatifu. Sasa ukishaingia mahali patakatifu hakuna cha kulia tena. Utakuwa comfortable.
Hakika yake atakuonea rehema.
Atakuonea rehema. Huyo ni nani? Ni Mungu.
Kwa sauti ya kilio chako asikiapo, ndipo atakapo kujibu.
Kwa sauti yako na kilio chako ndivyo atakavyokujibu. Bandu banyala kuita muno benyata kurugwa, benyi kusala ta, utajibiwa. Lakini nuita muno uchache kulomoloma ne sauti ya Nyasaye na ura, lazima lanyola shina lichibu. Amen. Umanye bandu bamono bachanda kubasai sana, lakini hawajapona. Sasa tofautisha. Hapa fuata sheria. Sheria ziko hapa kali sana. Zile zinatorosha wengine. Ukizivumilia na ufate, lazima utoke na uponyaji. Yesu wako hapa. Yesu anaponya. Wewe si wa kwanza. Wewe wakati ulisoma kwa ile ukuta walioandika pale since 1983 nukucha kimunikazi kama hii. Sasa wewe ni nani mgeni? Kuwa na imani niza kushughulikia. Lakini wita mno na madharau na maringo hakuna kitu utapata. Na umanye bandu babere muno baniti shida chera na bana bimani ali mukanisa mwa bana sadaka ta. Anyasa wara kuba bulwale. Bazitata musabida ali bulwosi bana tsishilingi. Tsishilingi. Makosa ni kwamba hawajakubali Yesu Kristo kuwa mwokozi wao, wamtumikie kwa kumtolea sadaka. Asa banyola bulwale. Esho ni shiboko. Wacha kikukule kabisa. Wimani oleshe. Bandu bamuno bima kali Nyasaye. Kandi bima binadamu. Afadhali ima binadamu lakini upee Mungu. Kwamba ulipaka bandu bina mazi. Ulwalanga. Nanu ina mazi kuma kuboka kunjira buli. Haleluya. Yesu itomi. Hapa ni imani yako. Kama huna imani utatoka bure bure. Kesho yake tena unaenda kwa wale kutoa vitu kwa mwili. Hata kuna wengine hapa washatolewa vitu kwa mwili. Sijui makanda, sijui chupa, sijui mili. Makanda karula kari kwa mibiri jenywichi, ne mili. Bandu barutwa maboko kama libu. Ile mpira watoto wanachezanga lilibu, kulibu kurula munda. Wa, kola bandu za lilibu, era ngona kutsindolo, sire na zieneza. Lilibu lirula munda mube mulamu. Kentakana uende ukufie uende mochari. Shoroli kwa mbalata, musashi kurulita na unaamini kwamba lilule liruli eromboni. Lulwika ruli muru mwanje eromboni. Lwika lwing'ombe. Waramu ni. Wengine mnadanganywa tu makusudi mchana mchana wa Mungu. Someni Injili. Anaoneanga huruma wale ambao wana imani ya kumjua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Wanapata uponyaji. Amen. Isaiah 58 verse 11. 58:11, usiende 12.
Pita haraka, pita haraka, pita haraka.
58 verse 11. Kinasema ya kwamba naye Bwana atakuongoza daima,
Bwana atakuongoza pahali mpaka pahali patakatifu.
atashibisha nafsi yako
Nafsi yako itashiba. Kama ni magonjwa itatoka, kama ni mapepo itatoka, kama ni miteko itatoka. Atakushibisha.
pasipokuwa na maji na kuitia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji,
Atakutia nguvu mwili wako, mifupa yako itapata nguvu. Utakaa kama bustani
iliyotiwa maji, na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui.
iliyotiwa maji.
Amen.
Hakuna siku utapunguka, chochote chenye unataka utakuwa unapata tu. Utakuwa sasa una chemchemu ya utakatifu. Mirembe. Mirembe je Kristo. Deuteronomy 31 verse 8. Kurudia Kumbukumbu la Torati. 31 verse 8.
Naye Bwana yeye atawarithisha.
Bwana atakurudisha penye ulikuwa, atakurudisha pahali penye yako. Alakukalushisa.
Nitarudia. Naye Bwana yeye ndiye atakaye kutangulia, atakuwa pamoja nawe.
Bwana atakuta. Hiyo ni kitabu gani?
Kumbukumbu la Torati 31 verse 8.
Ngapi? Turudia.
Naye Bwana yeye ndiye atakaye kutangulia,
Bwana atakutangulia kwa kila jambo, atakutangulia. Kama ni maombi atakutangulia. Kama ni uponyaji atakutangulia.
atakuwa pamoja nawe,
Atakuwa pamoja na wewe.
hatapungukia wala kuacha.
Hautapungukiwa wala hautakosa lolote, atakuwa pamoja na wewe na chenye unahitaji atakupea.
Usiogope wala usifadhaike.
Wakiza muno khandi chake khupara. Aboni kuli misima cha green chirano, cha red chibili, na lusuko lwa blue. Hakuna kitu utapata hapa. Ushapungukiwa. Lushuka khandi lusaira matimu. Atakuboera mu vitu vya ajabu sana. Ha? Boni kuja tu nikuonyesha mwingine alifanywa hapa vitu vya ajabu sana. Hii najua ni clean kidogo. Sasa si kama hapo. Sasa ile msai. Kwa lushuka. Hii mtu atafanya hapo. Kama ni wewe. Baba, kwa jina la Yesu. Kuna mengine unayofanya na mengine wachie Yesu. Kwa Yesu itakufika. Yesu alitaka wale matetemo haya takosa. Mengine fanya na wachie mengine Yesu. Ukishafika magoti mlango kwa hiyo maneno yako, sasa ngojea nini? Majibu. Kuna majibu inafanya nini? Inakuja. Ngojee. Kunyola nanga. Pana Yesu tena akuja kupikia magoti, khanda khawara funga macho tena mnasumbua Yesu. Mnasumbua Yesu sana. Yule aliombwa na muombaji urafiki ni nani? Yaani pastor mtumishi alikuombea akasema roho inasema hebu haya jifiche tu. Si ni wewe wa shida, umenionako mimi. John 14 verse 3. Mpaka mtumishi anakuuliza urafiki, mpaka mnalala na yeye, anakuachia ukimwi na huko na ukimwi. Wewe ni mjinga kabisa. Tusome Biblia. Hata hapa nikianza kufanya vitu vingine vya ajabu ajabu, inua mkono sema na hiyo imetoka wapi? Yaani Biblia inasema ukishaombea mtu unalala na yeye, alafu unamwachia ukimwi. Tufunulie. Hii inapatikana sana kwa watu wa African P. Kama uko hapa nasema nyinyi mna tabia mbaya sana. Muende muache ama mpate ukimwi mkufe mtoke. Hata ukasirike, nasema hiyo kanisa yako ulipenda hiyo. Soma 14:3 John.